Namba imebadilika, namba ya mgongoni. Nafikiri watu wengi walinizoea kwa kuvaa namba 80 ya, lakini hivi nimepanda juu, nimeenda 88.
Okay.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Tuko na brother ambaye tutakwenda kuzungumza naye kwa leo, tujue mambo machache kutokana na career zake alizonazo au vipaji vyake alivyonavyo. Karibu sana, uendelee kutusikiliza. Kaka, karibu sana.
Okay, asante bro.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima kabisa, ulikotoka ni kwema?
Ya kwema kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Poa sana. Kwanza tukukaribishe kwenye Moz Public TV. Nafikiri mara yako ya kwanza kabisa kuingia kwenye mjengo wetu, tena tunasema karibu sana.
Asante.
Poa. Watazamaji labda watapenda kwanza waanze kujua majina yako, unaitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Venance Nasho.
Venance Nasho.
Ya,
Okay, karibu sana Venance Nasho, lakini pia tungependa kwanza tuanzie kwenye jina lako. Hilo jina ni jina la wewe kujipanga au?
wakati nimezaliwa ndio jina ambalo walipanga.
Okay.
Venance, ya.
Poa sana. Vipi ukutaka labda kujivumisha kwa jina lingine la tofauti na hilo la ambalo umepewa na wazazi?
Hapana, jina lenyewe nzuri, sina haja ya jina lingine ya.
Oh yeah. Okay. Poa. Nasho, mimi nakufahamu kama golikipa, lakini tungependa kabla tujaingia kwenye golikipa zaidi, tungependa tujue kwanza jumla ya career zako ambazo ulizonazo au vipaji vyako, na vipaji vingapi na ni kipi na kipi?
Ya, ambacho naweza nikasema kwamba kipaji changu mimi labda niongee kile ambacho kinaonekana yani.
Okay.
Ya, mimi najua kwa sasa hivi zaidi sana nipo kwenye soka.
Kwenye soka.
Ya,
Tofauti na hicho labda huna kipaji kingine?
na sijajaribu.
Okay.
Unajua kugundua kipaji ni pale unapojaribu kufanya kitu, ya ukiweza kwa asilimia zote, hapo unasema kwamba hiki ndio kipaji changu.
Okay. Ushagaweka labda ukafikiria tofauti na mpira unaweza kufanya kingine kitu gani?
Ya, nishawahi, nishafikiria pesa mengi tu.
Okay. Okay.
Ya.
Safi sana. Tuingie sasa kwenye career yako ya mpira. Mpira wewe unatumika kama nani au waga unacheza namba ngapi kwanza?
Ya, mi position yangu kabisa mi ni goalkeeper.
Golikipa.
Ya.
Mzee unawezaga kabisa kudaka
Ya.
zile shuti za wachezaji wa.
Ya. Kama kawaida mzee.
Okay.
Ya.
Okay, poa. Kipaji chako cha mpira labda ulikigunduaje na ulianza kuwa golikipa tokea mwaka gani? Kama una kumbukumbu.
Ya, niseme kwamba toka niwe na umri wa miaka kama 6 hivi.
Okay.
Ya, sijaanza shule ya msingi. Hapo nilianza kuwa goalkeeper kwenye timu hizi za mtaani. Ya, lakini baada ya muda, si unajua tamaa ya kufunga, yaani nikiona mwenzangu anafunga, mimi ile tamaa inaingia hapo ya.
Unaishi kama awe wewe sasa.
Nikaamua kwanza kuchange kidogo na mimi nikaingia kati nikafunga, lakini sikukaa kule sana. Nilikuwa nafanya nikikuwa tukicheza mechi unakuta tukifungwa bao mimi nakasirika, afu tena naingia golini.
Okay.
Ya, kanibidi wacha tu niwe goalkeeper mara moja.
Okay, kwa hiyo ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa hupendi kabisa kupoteza game.
Huwa sipendi kabisa, huwa sipendi.
Okay, poa. Huenda labda mkipoteza game waga una moment gani wewe kama wewe?
Bro, inauma. Wallahi inauma. Kupoteza game inauma sana, inauma sana. Inauma kweli.
Wow.
Yeah.
Okay, poa. Labda kule kambini ulianzaga kucheza mpira kwenye timu gani?
Ya, mwanzoni kabisa nilianza kucheza kwenye timu ya Eagles Passport daraja la pili, ipo zone ya pili kule Asia pili.
Okay. Baada ya hapo ikawaje, ulinunuliwa au ulijiamulia tu kupanda daraja peke yako?
No, nilisajiliwa nikaenda KM Mtetezi.
Okay. Kwa hiyo ilikuwaje utaratibu wa wewe kununuliwa kule kwenye timu ya KM Tetezi? Kulikuwepo na makubaliano gani labda kati ya timu ambayo ulitoka na ulikoenda?
Ya, nafikiri ilikuwa mwaka wa 2017 ya timu ya K1 Mtetezi ilipangwa mchezo wa kirafiki na Regideso.
Okay.
Ya, afu Fabiano alikuwa kama ndo bofu yangu, akaniita akaniambia kwamba njoo kwanza utusaidie kwenye hii game.
Hapo
Fabiano ambaye alikuwa anavuma kwa jina la Bango, si ndio?
ya Bango ya aliniita akaniambia kwamba njoo tusaidie kwenye hii game, kwa sababu walikuwa na golikipa ambaye alikuwa anaitwa Argun, mdogo wake Songoro.
Okay.
Songoro alikuwa ashakuja Marekani.
Okay.
Ya ikanibidi niende nimsikilize. Ya nikacheza, nikaandaa nao pamoja mechi ya Rezidizo, nikaandaa, nikacheza, wakafurahia. Ya ikabidi waingie kwenye utaratibu wa kunisajili. Wakaenda kwenye kamati ya Eagle Super Sport, wakatoa hela, basi
Okay. Kwenye hiyo game ambayo ulikwenda kuwasaidia labda matokeo yalitokaje?
tulishinda 2-1.
2-1. Okay. Kwa hiyo mbumbwe zako na kudaka kwako kukawavutia watu wa KE, ikabidi watafute njia za kukupata sasa. Okay. Labda kwa mara ya kwanza hukuja kuambiwa kwamba tunataka tukununue huku kwenye timu ya mtetezi KE. Wewe kama wewe hicho kitu ulikichukuliaje na ulikipokeleaje?
Ya kweli nilifurahi kwa sababu kwanza nilikuta nipo kwenye kipindi nataka nipande daraja.
Okay.
Ya nitamani sana kupanda daraja. Nikakaa nyumbani kuangalia timu ambayo itakuja kunisajili. Tulikuwa na timu ya G4, wao walitaka twende kwa bure. Sasa kamati yetu ilikuwa haitaki kabisa. Afikiwa nikakuja nikapata fursa nikasema alhamdulillah, wacha niende.
Okay.
Na ndio nikawa nimeenda.
Hivyo labda ungebahatika kuambiwa kwamba uchague kuenda kule ambapo walikuwa wanakutaka kwenda kwa bure na huku kwa pesa, ungechagua kwenda wapi wewe kama wewe? Labda ungeambiwa sasa ndo uchague mwenyewe eti ni hiari yako, ungekuwaje?
Ya bro, mtu akikutolea hela anakuheshimu. Ya mtu akikutolea hela anakuheshimu ese.
Okay.
Ya mimi ningeenda tu kiwani.
Okay.
Ya
Poa sana. Mara ya kwanza Nasho au Venasi kuingia sasa kwenye timu ya KM Tetezi, mapokezi walikupokeaje kule kwenye timu ya KM? Japokuwa mlikuwa mmeshacheza game nao, lakini labda yale mazoea yalikuwa bado hayajawa mengi sana kihivyo. Kwa hiyo walivyokupata sasa wewe kama wewe kuanza kutumikia KM, uliona mapokezi yalikuwaje?
kusema kweli walinipokea vizuri. Mapokezi yalikuwa sawa.
Okay.
Ya kwa sababu baadaye ile game kwanza walifurahi. Pili kijiji kabisa kiliamua hatuwezi tukaenda mbali, huyu ndio tutamsajili. Na ndio maana walikuja wakanichukua nikaenda kule. Mapokezi yalikuwa yako sawa kabisa, niliyafurahia pia.
Poa sana. Pale KM kwenye timu ya mtetezi, ningeomba ututajie vitu viwili ambavyo vilikuwa vinakukera sana kwenye ile timu, lakini pia vitu viwili ambavyo vilikuwa vinakufurahisha.
Tuanze kwa kufurahi ya umoja kwanza wa wachezaji.
Okay.
Niliupenda sana. Yaani wachezaji tulikuwa tuko yani umoja kabisa.
Safi sana.
Haukuwa shida kati yetu. Ya, tulipendana tu, tulishirikiana. Pia kijiji kuna watu wanapenda mpira. Wanapenda mpira.
Okay.
Kilichonikera ni unajua kwenye safara wa mamba na kenge wamo, kwenye watu wazuri pia wabaya walikuwepo.
Yes.
Usaliti ulikuwa mwingi sana. Usaliti ndugu yangu ulikuwa mwingi sana.
Okay.
Ndio kitu kilinikera zaidi.
Okay.
Yeah. Alafu tena ilikuwa ni kwenye hatua zimoja za hatari hatari hivi.
Mmeshakuwa kwenye hatua nzuri, mnageuka.
Yeah.
Vitu kama hivyo. Okay, poa. Mpaka sasa hivi uko Marekani, wago unaikumbukia kwa kitu gani?
Zaidi sana waga naikumbuka kwa yani kuwaadhibu timu kubwa.
Okay.
Yeah. Timu kubwa ikiingia kwenye target ya K1 inapata mzee.
Kuna kumbukumbu gani ambazo unazo labda ambazo mliwahi kuadhibu timu kubwa?
Ya kumbukumbu yangu ya kwanza kabisa ni game ya sisi na Josh Bilombe pale Yokohama.
Okay.
Ya tulimwadhibu Bilombe kwa bao 1. Pia na kumbukumbu ya Siena D1 umoja kule zone ya 9 na tulimwadhibu kwa bao 1.
Wow.
Ya.
Kwa hiyo hizo game labda zikifikia timu imepangwa na Bilombe au na D1, maandalizi yanakuwaga ni ya tofauti na timu nyingine.
Ya kwa kweli kabisa ya kutofauti, yani watu wako serious.
Okay.
Ya.
Okay. Vipi lakini kule sasa hivi tunaona mipira kidogo labo au zile dawa zimeshakuwa za hadharani sana.
Hizo na wewe uliwahi kuzipitia?
Ya niseme kwamba tuliyapitia, ya niliyapitia kwa sababu unajua tena mpira wa kule kambini kuna vitu unaweza ukagoma, hiki siwezi nikafanya, lakini kuna vingine inakubidi ufanye tu hivi.
Okay. Ni lazima tu.
Ya hata utoamini lakini utafanya tu.
Okay.
Tuliyapitia ya, lakini kuna baadhi ya vitu nilikuwa navigomea kibinafsi.
Sawa. Huko kwenye upande wa mambo ya labo, labda mambo ya dawa, kuna vitu gani ambavyo vilikutisha mpaka ukasema hapana, hii mimi siwezi kufanya?
Kwenda makaburini bro. Yaani kwenda makaburini.
Ulikuwa unaogopa sana makaburi.
Ya nikisikia hivyo bro, au nipate. Au nipate.
Kwa hiyo kwenye game zote hukuwahi kushiriki kwenye labo za kwenda makaburini nini?
Ya tukuenda timu yetu wachezaji wetu tulikuwa tunagoma. Hatuwezi tukaenda huko.
Kwa hiyo mlikuwa mnahitaji ya aina gani nyinyi, ile mletewe tu nyumbani au zilikuwa za aina gani ambazo mlikuwa mnazihitaji nyinyi kama nyinyi wachezaji?
Yaani wafanye mambo yao, kama ni kutotoka kwenye hii nyumba tuende nyumba nyingine, hapo iko fresh.
Hapana makaburi.
Kuliko tutoke tuende makaburini. No, no, no. Hapo tulikuwa tunagombana kabisa
Sasa mlikuwa mnaogopa nini makaburini?
Bro, makaburini kuna vingi. Unaweza ukaleta mzigo ambao haukuhusu.
Okay.
Yeah, ukaja kwa kuhukumu bure bure.
Safi sana. Lakini pia kuna tetesi ambazo tunasikiaga sisi ambao mimi sichezagi mpira lakini nasikiaga tu habari kutoka kwa watu wengine kwamba bwana, kwenye mpira kuna mambo mengi, hasa kwenye upande wa dawa dawa hizo magolikipa hasa waga sometimes unaweza ukapigiwa shuti ukaona simba, mara ukaona sijui nyau, mara ukaona vitu gani. Hebu tuambie kwanza, labda kwenye udakaji wako ushawahi ku experience kitu gani ambacho unapigiwa shuti labda unaona kitu kibaya, njiwa, kuku, nini?
No, mimi sijawahi.
Hujawahi. Lakini hizo story nazo bado hujawahi kuzisikia.
Sijawahi kabisa. So tulizisikia. Ya, tunazisikia kabisa.
Okay.
Lakini mimi sijawahi.
Kwa hiyo haujawahi kuona chochote kile, labda mauzauza yoyote kutokana na mpira wako unaocheza.
Hapana, hapana.
Okay. Lakini nyewe mlikuwa mtumii hizo dawa labda kusema eti okay, mchezaji wetu chukua hiki kitu, kipiga shuti kipo akula ataona kitu fulani.
Hapana.
Haikuwahi kuwa.
Ya, haikuwahi.
Okay. Nasho ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unatumikisha mpira wako kwa dawa zako binafsi tofauti na timu.
No, hapana, sikuweza kutumikisha. Ya, kusema kweli sikuweza kutumikisha kabisa.
Hukuwahi.
Yaani mimi nilijivunia sana mazoezi.
Okay.
Ya, nilijivunia sana mazoezi, nilipiga mazoezi, nikaonyesha kiwango changu tu vizuri. Kwenye mechi tunaenda kukipiga.
Okay, sawa. Nafikiri stori za camp zinatosha kwa kuzisikiliza na tunashukuru sana kwa stori fupi kuhusiana na camp kwa ulivyoanza game yako mpaka sasa. Lakini leo hii uko Marekani. Marekani pia kipaji kinaendelea au ndio bizi za kazi zinakusumbua?
Ya, Marekani niseme kwamba kipaji kinaendelea, lakini kuna hitilafu kidogo. Niseme changamoto ambazo bado zinanikumba ni changamoto za maisha.
Okay.
Unajua kucheza mpira inakuhitaji uwe na umejipanga pia kisaikolojia.
Okay.
Ya, kama unahisi saikolojia yako haijakaa vizuri, usijiingize kwenye mambo ya mpira ukaja ukaumia.
Sawa sawa.
Ya, kuna kweli mazoezi napiga, naweza nikapiga, nikacheza, lakini najikuta kwa sababu saikolojia haijakaa vizuri inaniletea muda mgumu wa kupata majeruhi.
Okay. Okay, mimi nishawahi kusikia tetesi kuhusu watu kuja kujumuika kwenye mipira huku Marekani kwamba Marekani bwana kuna kazi, kila mtu yupo labda tegemeo kwao au nyumbani kwake. Unaweza ukaenda kucheza mpira ukaumia, ikawa ni hasara kwa familia. Labda hilo swala ndo linasababisha wewe usijikite sana kwenye mpira.
No, hapana. Mie kuumia kwenye mpira ni jambo la kawaida, ya, kwa sababu hata anayetembea anaumia.
Okay. Safi sana.
Ya,
Poa. Umesema kwamba kuna changamoto labda za kifamilia ambazo za binafsi ndo zimesababisha usikue sana kwenye mpira. Mimi nishawahi kusikiaga mtu anasema mbona yule jamaa waga anakuja sana mazoezini, lakini hapa kwenye bana ponga kila game ikifika waga aanzi game. Kwa nini hilo jambo linatokeaga? Nishawahi kusikia watu wanajiuliza vitu kama hivyo, lakini nikanyamaza tu nikasema okay, siku nikipambanaga na brother basi hili swali litakuwa linamuhusu. Labda unaweza kutufungukia kidogo hapa, unajisikiaje wewe au waga unajisikiaje unajumuika kwenye mazoezi alafu kwenye game unaona umeanza nje?
mimi naweza nikasema kwamba mimi sio mwalimu, sio mwalimu wa kusema kwamba nipange wachezaji watakaoanza.
Okay.
Hapana, ila Mwalimu ndo anaona. Na wakati nilivyosema kwamba mimi saikolojia haijakaa vizuri, ina maana kwamba mimi sija focus.
Okay, yes.
Ya, sijafikia pale kwa mwalimu anapenda nifikie. Sija focus kabisa. Ndio naweza nikajibia kwa upande wangu.
Okay.
Ya.
Poa, lakini tukizungumzia timu yenu kwanza, tumeenda haraka haraka, sikutambulisha watu au sikukuuliza kuhusiana na timu yako. Acha basi mimi nitamke tu, kwa sababu brother ni mtu ambaye najua timu anayochezea, anachezea timu ya Bana Ponga, na nafikiri labda watu tulianza kwenda haraka bila kujulisha kama unachezea timu gani hapa Marekani. Jamaa anachezea timu ya Bana Ponga, ni goalkeeper wa Bana Ponga, lakini unaonaga Bana Ponga inaelekea wapi?
Ya, niseme kwamba Bana Ponga iko vizuri. Iko vizuri, la tuseme tu binadamu ndio hivyo. Palipo binadamu lazima changamoto ziwepo. Ila Bana Ponga iko vizuri kwa sababu tukikoseana tunakosoana.
Okay.
Ya.
Tunasikiaga Bana Ponga wanapa kuna wabembe wengi, lakini ndo taarifa pia zinazagaa kwamba hewa pale bwana, mkienda kucheza mpira jueni mtarogwa ili mfungwe. Hichi kitu nafikiri nishagawahi kukiuliza kocha, lakini pia nikamuuliza Vincent ambaye ni goalkeeper mwenzako. Lakini ningependa sasa na wewe ututamkie hapa tusikie, labda huenda kila mtu ana majibu yake tofauti. Hicho kitu kweli unakisikiaga na wewe, na ukweli uko wapi?
Ya, mimi nasikia watu wanasema, ya, na mpaka sasa hivi kuna timu ambazo zinafanya ushirikina haswa zikutana na Bana Ponga. Ila tatizo ni kwamba jina la Bana Ponga ndio linawapatia watu hofu, lakini mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona, sijawahi kupewa, sijawahi kushuhudia eti mtu anakuja chukua hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwanza siku ya game wakati tunatafutana sisi. Ya, tunapigiana simu, uko wapi?
Kwa wapi?
Unasikia mtu anamwambia eti mimi bado niko overtime. Uko wapi? Nakuja. Sasa hiyo dawa tunaifanya wapi? Ni hofu tu, na unajua kwenye mambo ya game ukiweka hofu lazima utajikuta uko mzito. Ina maana saikolojia yako umeshaihamisha sehemu nyingine.
Okay.
Ya.
Okay, sawa. Mpira nafikiri tumejua kama ndio kitu ambacho unataka kama ulivyoeleza, ndio kitu ambacho unakipenda wewe kama wewe. Lakini tukiachana na hivyo brother, mimi waga naangalia, waga nachungulia chungulia sana mitandao yako ya kijamii na naonaga sana wewe ni mtu ambaye unapenda mziki pia. Lakini kwenye mziki wako naonaga unajikita sana kumsupport msanii Dick Real. Kuna nini ambacho kipo kati yako wewe na Dick?
Ya, kati yangu mimi na Diki, Diki kwanza ni brother.
Okay.
Ya, Diki ni brother yangu, mtoto wa mjomba, na sijamsupport kimziki kwa sababu ni brother. Hapana. Anachokifanya mimi kinanivutia na kipenda pia. Ya.
Okay. Kwa hiyo unamsapoti kwa njia gani, labda kumsambazia ngoma, au kumsapoti kipesa, kimawazo au kitu gani?
Ya, kumsupport Diki njia zote zile nafikiri mimi namsupport.
Oh, yeah. Okay. Mimi nilikuwa naona nikafikiri labda wewe ni mmoja kati ya management yake, labda au meneja wake au mdhamini wake, vitu kama hivyo, ndio maana nikaona nisikuache bila kukuuliza hili swali.
Ya, siwezi nikasema kwamba ni manager, hapana. Ila tu niko supporter tu kawaida. Kama mtu mwingine anaweza akasema acha nifanye hiki.
Poa, pale Diki yupo kwenye Midoshi, si ndio? Na pale kulikuwepo kuna wasanii kadhaa, lakini nilikuwa napenda nizungumzie kuhusiana na wasanii ambao tayari wameshatoka toka pale. Kulikuwepo msanii Roc Nation, lakini pia kulikuwepo na Jack Dozi, na ni wasanii wawili ambao tayari wameshajiengua kwenye lile kundi. Labda unaweza ukawa unajua chochote kuhusiana na wao kujiengua kwenye Midoshi.
Ya, niseme kwamba wao kutoka ni mtazamo wao binafsi.
Okay.
Na kila mtu anajikuta na sasa nikafanya kitu mimi mwenyewe, basi anaomba anaondoka.
Kiroho safi kabisa, kulikuwepo labda na makubaliano au kulikuwepo na kusaini kama tunavyoonaga mikataba ya wasanii wakubwa, labda bana mbele ya wewe kutoka inabidi ufanye hiki na hiki na hiki. Hiyo huo utaratibu upo pale Midoshi.
No, Midoshi kuna sheria ambayo inasema kwamba ukijisikia unaweza ukaondoka.
Yaani hawabani mtu. Tuseme pale Midoshi ni kama shule. Yaani kama shule unaenda unasoma muziki, ukijiona nimekuwa
Utakuja kusoma, ukimaliza napambana na hali yako.
ya
Okay. Kwa hiyo kuna vile ambavyo tuliwahi kusikiaga baadhi ya interview ambazo Roc Nation aliwahi kufanyaga kule camp, na akawa anazungumza kwamba pale Midoshi mlikuwa mnambania vitu vingi, akaongeongea vitu ambavyo havikuwa labda vizuri kwa upande wa Midoshi. Tukasema okay, kumbe Midoshi inafanyia wasanii vitu kama hivi. Watu wakawa wanafikiri labda ndo kilichompelekea mpaka Jack Dozi naye atoke pale. Sijui kama hizo interview uliwahi kuzisikia labda, na utuambie kidogo labda kama vina ukweli vile vitu.
ya mimi sema kwamba interview nilisikia za Roc Nation nilisikia, ila tu ambacho naweza nikasema ni kwamba unajua kila mtu anatoka kinjia yake.
Okay.
Mimi nafikiri hadi sasa hivi Jack Dozi hajaongea neno.
Yeah.
Ya na yeye Roc Nation alitoka akaenda akaanza ongea, akaongea walinifanyia hivi, walinifanyia hivi, ilikuwa ni walinibania. Ile ni shule bro. Ile ni shule. Tusichukulie kama Midoshi hiyo kama vile WCB. WCB ni tofauti na King Music. Yeah, King Music wana sheria zao.
Yes.
Ile King Music ya Alikiba ni shule. Ndio ile system ya Midoshi. Kwanza za kubatisha sana. Yeah, ndio gisi ipo Midoshi.
Poa sana. Tukiangalia miaka 5 mbele, unamuona Diki kwenye stage gani au kwenye ukubwa gani?
Yeah, nikiangalia mimi Mungu akisaidia atakuwa kwenye mstari mmoja mzuri sana na watu watakubali tu.
Oh, yeah.
Japokuwa watu wabishi, si unajua tena ukiongea neno wanakuambia huo ni uongo. Lakini Mola tu akibariki atakuwa kwenye hatua nzuri sana.
Okay.
Nzuri tu, yeah.
Wewe ni mdau wa muziki. Hili ni swali la mwisho mimi kukuuliza nisikuchoshe kakaangu, lakini swali lenyewe linahusiana tu na kule kule Midoshi au na wasanii wengine wote kwa ujumla. Unaamini wasanii wetu kwenda kufanya interview kule Wasafi ndo kutoboa?
Kufanya interview Wasafi sio kutoboa kwa 100%.
Okay.
Hapana. Ila pia inasaidia kutangaza.
Sawa.
Ya, ina maana hapo percent zinagawanyika, inaweza ikawa 49 kwa sababu ukiingia Wasafi watu wanakusikiliza. Watu wengi wanasikiliza Wasafi. Ukiangalia duniani Wasafi inasikilizwa sana. Unaona, au tuseme Afrika Mashariki Wasafi inasikilizwa sana. Kwa hiyo kufanya interview Wasafi ina asilimia zake za kutoboa.
Okay.
Sema tu kabila letu wabishi sana bro. Kabila letu wabishi.
Okay.
Wabishi kabisa.
Poa. Kwa hiyo unaweza kuwaambia kitu gani wasanii ambao wanabisha labda kutumika interview au kwenda kuhojiwa Wasafi, hakuna hatua yoyote ambayo itafanyika kwenye kazi zao?
Ya bro, huwezi ukatarajia kuwa mtu mkubwa kama hujafika sehemu kubwa.
Okay.
Hapana. Lazima ufike sehemu kubwa alafu ufanye makubwa ndio utakuwa mtu mkubwa. Lakini ukiishia tu chini, lazima utakuwa mtu wa chini. Na tatizo kinachowadanganya wasanii wengi ni idadi ya views kwenye YouTube. Oh, 123K, oh, anasikia raha. Anasema yeye ametoboa. Hapana bro, haujafika. Yeah, kwa hiyo cha kuwashauri ni kwamba interview za pale zinasaidia.
Okay.
Zinasaidia kwa sababu zinakutanisha na watu wengi sana. Unajua mtu akiingia kwenye channel yako, anakaa anaangalia huyu mtu ashafanya kitu gani kikubwa. Hata akikuta picha yako unashuka pale Clouds, Wasafi FM, anasema huyu mtu ashafika sehemu kubwa. Yeah.
Okay, sisi tunashukuru sana kwa muda wako brother. Nafikiri huu ni muda sahihi kabisa wa kukuacha uendelee na maisha yako kama ulivyosema, siku hizi bado una focus na maisha.
Yeah, tuna focus.
Tusikuchoshe hapa studio, tukuachie muda wako upate kufocus na kazi na mambo yako ambayo yanakuweka busy, lakini tukuachie muda uambie chochote mashabiki, lakini pia na watu ambao wanatamanigi sana wakuone kwenye goli ukiwa unadaka, waambie kitu chochote, wakusubiri mpaka muda gani, wa kujiandaa kwako ili kurudisha umahiri wako kwenye kudaka.
Ya kwanza nianze kwamba watu wazidi kusabu hii Moz Public TV.
Okay.
Ya Ili wapate update zote na taarifa mbalimbali kupitia hii channel. Na pia niseme kwamba wanaonisubiri niingie golini wanisubiri, nipo ready mwaka unaokuja.
Okay.
Ya mwaka unaokuja kabisa, hapo naingia kwenye mood, business itaisha, nafikiri nitakuwa niko vizuri. Na pia ni wataarifu kwamba namba imebadilika, namba ya mgongoni. Nafikiri watu wengi walinizoea kwa kuvaa namba 80 ya, lakini hivi nimepanda juu, nimeenda 88.
Okay.
Ya, nimeenda 88, sio 80 tena, nimebadili namba mgongoni.
Okay.
Kwa hiyo ndo tunaanza new brand.
Okay.
Ya, kwa hiyo mwaka kesho nipo tayari na wataniona golini, wasijali.
Poa sana. Hiyo iwe ndio swali ya mwisho sasa. Nilikuwa nimeshaga ni swali ya mwisho lakini kidogo umenikumbusha. Hiyo namba 80 na hivi umependa namba 88. Maana yake ni nini hizo namba?
Kwa nini 80 tu? Ya, niseme kwamba unajua namba inatambulisha mtu.
Okay.
Ya, kuna mchezaji anaweza kawa uwanjani wakaangalia, namba 80 haipo, fulani hayupo.
Right.
Unaona? Yaani ule ulikuwa ni utambulisho wangu. Ukifika kwenye timu ya kiwa ni mtetezi pale, ukiangalia, unaangalia golikipa anavaa namba ngapi? Kuna siku bro nilivaa namba 1. Watu walisema sio mimi.
Kwa sababu wanakuzoea kwenye 80.
Namba 1. Mbona anavaa? Ule ni yeye kabisa. Eti ni yeye yule? Hapana, mbona anavaa namba 1? Yaani washanizoea 80 ya.
Okay. Kwa hiyo namba kwako ni kama vile tu utambulisho, kama tu namba tu umependa tu ile namba.
Ya, ni utambulisho brand yangu.
Okay, poa, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako brother, lakini pia tushukuru kwa kushow up kuja hapa kwa ajili ya kupiga mastori hapa Moz Public TV. Lakini pia kwako wewe unatutazama sasa hivi, subscribe, like, comment na kushare mara nyingi ili kuwa unapata update nyingi sana. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Ukitufollow kwenye jina moja ambalo ni Moz Public TV utakuwa umetisha sana.